InongaBaka ni miongoni mwa mabeki visiki zaidi katika ligi yetu. Pale Simba utamkuta yeye akicheza pacha na mmoja kati ya Pascal Wawa na Joash Onyango. Upande wa pili yupo Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye naye ni stopa kweli kweli, captain, beki tegemeo wa Yanga. Pale Yanga utamkuta akiunda ukuta wa chuma na Dickson Job. Unapomtaja Inonga na unapomtaja Mwamnyeto, bila shaka utakuwa unapata taswira za ukinzani, lakini pia fikra zako zitakuwa zinaona utukutu wa kiulinzi, yaani tackles, kuingilia mchezo, kuclear na zile papatu papatu za 50 kwa 50. Wawili hawa wote ni bora katika safu zao za ulinzi, lakini pia ni mihimili na mifano ya kuigwa kwa mabeki wa kati wa timu zingine. Lakini swali la msingi hapa, kwa kufuata sifa za msingi za beki wa kati, ni nani beki bora zaidi kiufundi? Leo tutazungumzia ufundi tu na tutatumia vigezo 10 vya kiufundi, ambapo kila kigezo tutakipa alama 10 ili kutengeneza alama 100. Atakayekuwa bora katika vigezo vingi zaidi tutamtangaza hapa hapa kuwa yeye ndiye beki bora zaidi kati ya mabeki hawa. Cha msingi ni wewe kuambatana nami mwanzo hadi mwisho ili tupate majibu ya pamoja. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
1. Nafasi uwanjani.
Hakuna kitu kinachomfurahisha kocha uwanjani zaidi ya kumwona mchezaji wake anaweza kumudu kucheza zaidi ya nafasi moja uwanjani kwa utimamu mkubwa. Sifa ya kucheza zaidi ya nafasi moja uwanjani humpa mawanda mapana zaidi ya kocha kwa matumizi, lakini pia huleta upana wa kikosi, hasa pindi mchezaji muhimu anapokosekana katika eneo na mechi muhimu. Mwamnyeto na Henock wote ni mabeki kiasili. Mwamnyeto akicheza kama beki wa kati kushoto zaidi, huku Henock akiwa beki wa kati kulia na kushoto pia. Lakini pia Henock anaweza kucheza kwa ubora zaidi kama kiungo wa ulinzi kama ambavyo alifanya katika mechi za awali ikiwemo ile dhidi ya Dodoma Jiji msimu wa kwanza Ligi Kuu Tanzania Bara. Kigezo hiki tu kinampa Henock alama zote 10 mbele ya Mwamnyeto.
2. Uwezo wa mipira ya angani.
Huwezi kuwa beki bora wakati kama haupo vizuri katika mipira ya juu, hasa ile ya 50 kwa 50. Hii ni miongoni mwa sifa kuu kwa mchezaji katika nafasi ya beki wa kati. Mahitaji ya sifa hii ni kutokana na timu nyingi kutumia mipira ya cross na kutarajia mshambuliaji wao kuweka kambani kwa kupiga kichwa, lakini pia hata uokozi katika mipira ya kona. Beki wa kati lazima awe vizuri katika papatu papatu za angani kwa kupiga vichwa na kuwin battles za 50 kwa 50. Kati ya wawili hawa, Inonga anaonekana kuwa vizuri zaidi kwa mipira ya hewani kuliko hata Mwamnyeto. Bila shaka nadhani kimo nacho kinasaidia. Mwamnyeto ni mfupi kidogo mbele ya Inonga, lakini pia Inonga ana maarifa zaidi ya timing kwa mipira ya angani na hewani kuliko Mwamnyeto. Safu ya ulinzi ya Yanga chini ya Mwamnyeto na Job wote hawako vizuri kwa mipira ya angani kwa kigezo cha kimo, bali kwa kigezo cha timing. Kitu pekee unachoweza kukipata kwa Dickson Job kuliko kwa Mwamnyeto, licha ya Job kuwa mfupi zaidi ya Mwamnyeto. Hapa napo Inonga anakula zingine 10.
3. Uongozi na mawasiliano.
Beki ndiye mchezaji anayetazama uwanja wote na anatazama wachezaji wenzake na anajua wanafanya nini, wapi wapo bora na wapi wanakosea. Kutokana na uwezo wao na nafasi zao, tunategemea watakuwa vizuri katika mawasiliano, hasa kuwakumbusha wenzao nini cha kufanya na kwa nini. Mwendelezo wa kufanya hivi humfanya beki kuwa kiongozi na hata kuaminiwa kupewa ukepteni. Mwamnyeto hili amelimudu na ndiyo maana ndiye kapteni wa Yanga. Inonga anaonekana bado mawasiliano yake na wengine hayana uhai, na ukiona anaongea uwanjani basi analaumu tu. Kwa hili Mwamnyeto Super Nondo anakula alama zote 10 za uongozi na mawasiliano mbele ya Inonga Henock Baka.
4. Kupiga pasi.
Bila shaka umewahi kusikia watu wakisema
beki hana sifa.
Hapa walimaanisha beki hatakiwi kukaa na mpira wala kulemba, akiupata anatakiwa kubutua mbele. Huu ulikuwa ni mpira wa kizamani, enzi za kina Maka Edward Mwasomola, lakini soka la kisasa beki ni miongoni mwa wachezaji muhimu zaidi katika kuanzisha shambulizi kuanzia nyuma, yaani kufanya build up. Simba na Yanga zote hufanya smooth transition kutoka kwa golikipa kwenda kwa mabeki wa kati, kisha beki wa Kati kwenda kwa viungo na hata kumfikia mshambuliaji. Mwanzoni mwa ligi Mwamnyeto alionekana kumtegemea zaidi Job kupiga pasi za mwisho za kutoka kwa safu ya ulinzi kwenda juu ya uwanja. Hapa namaanisha Nondo alipopokea mpira kutoka kwa Diarra hakuwa na uthubutu wa kupiga pasi mpenyezo kwa kiungo wa ulinzi au kiungo wa kati na winga. Kwa sasa anaonekana kuimarika zaidi, kwani ameanza kujiamini kwa kudribble kwenda juu zaidi na kupiga pasi mwenyewe badala ya kumpa kwanza Job. Licha ya kuimarika huko, lakini bado hajamfikia Inonga kwenye hili. Inonga ana uthubutu zaidi, anajiamini, anatoa aina zote za pasi, ndefu na fupi, japo zote ni za upande wa kulia zaidi ya kushoto. Hivyo alama zote 10 za hapa nampa Henock InongaBaka.
5. Kushirikiana na beki wa upande wake.
Unapokuwa beki wa kati, maana yake utakuwa kwa upande wa kulia au kushoto. Kanuni ya kimajukumu kwa beki wa kati ni kuwa msaidizi wa karibu wa beki wa upande wake. Kwa mfano, beki wa kati kulia atakuwa msaidizi wa kwanza kwa fullback wa kulia, huku beki wa kati kushoto atakuwa msaidizi wa kwanza kwa fullback wa kushoto. Mwamnyeto ni beki wa kati kushoto, hivyo inabidi tupime ni jinsi gani humsaidia Kibwana Shomari. Huku Inonga ni beki wa kati kulia, naye inabidi tumpime jinsi gani anavyomsaidia Shomari Kapombe pindi anapopitwa. To be honest, wawili hawa wanajitahidi kwa kadri iwezekanavyo. Wote wamekuwa wakishiriki katika uokozi wa mipira inayovushwa kuingia kwenye box kupitia kwa mabeki wa pembeni. Lakini pia kwa nyongeza, mabeki wote ni wazuri katika kutumana na beki mwenza wakati. Hivyo hapa wamebalance na wote wanagawana alama 10, wanakula 5-5.
6. Utimamu wa mwili.
Beki wa kati anatakiwa kuwa timamu kwa 100%. Anatakiwa kuwa fiti, nguvu nyingi na stamina ya kutosha. Sifa hii ni muhimu sana, kwani kuna wakati atakutana na mshambuliaji aliyeshiba na mwenye nguvu nyingi. Beki anatakiwa kupambana na kushinda vita hiyo. Beki wa kati hatakiwi kuwa laini laini kama ilivyo kwa nafasi zingine kama winga au kiungo wa ushambuliaji. Beki wa kati hukutana na papatu papatu nyingi za angani na ardhini. Utimamu mkubwa humsaidia kumlinda na majeraha ya mara kwa mara, lakini pia kuisaidia timu katika ulinzi. Super Bakari Nondo Mwamnyeto anaonekana kuwa na stamina zaidi na utimamu wa mwili mkubwa kumzidi Henock InongaBaka. Ukitaka kuthibitisha hilo, angalia idadi ya mechi Inonga alizoshindwa kumaliza ukilinganisha na Bakari Nondo. Nondo yupo timamu zaidi ya Inonga. Nondo anaonekana kusaidiwa pia na kimo chake.
Hivi unajua watu warefu mara nyingi hawanaga balance kubwa?
Nondo yupo fiti zaidi ya Inonga na alama zote 10 anachukua.
7. Intelijensia katika mchezo.
Kwa kimombo unaweza kusema game intelligence, ikiwa na maana ya uwezo wa mchezaji kujitambua mwenyewe ndani na nje ya uwanja. Nje ya uwanja ni kutofanya mambo ya kinyume na mchezo wenyewe, ikiwemo kukosa nidhamu, matumizi ya vilevi, lugha chafu na mengine mengi yaliyo kinyume. Uwanjani ni kujua mahitaji ya mechi na uwezo wa kufasiri mbinu za kocha, maelekezo na nidhamu ndani ya dakika zote 90. Nje ya uwanja wote wapo vizuri, lakini ukija ndani ya uwanja Mwamnyeto ni bora zaidi ya Inonga. Hadi sasa Inonga ana red card moja ya kizembe na njano moja, huku Mwamnyeto akiwa hana kadi yoyote. Hadi sasa Inonga anatuonyesha kupenda sifa zaidi akiwa uwanjani kuliko kuwa serious, huku Mwamnyeto akicheza kazi kazi. Intelijensia ya Nondo ni kubwa mno kumzidi Henock, na alama zote 10 anabeba Mwamnyeto.
8. Maeneo ya kujitenga, positioning.
Beki mzuri ni yule anajitenga katika maeneo sahihi ili kumudu kufanya uokozi sahihi. Beki wakati anahitaji positioning kwa kiasi kikubwa ili kufanya timing nzuri ya kuokoa na kumdhibiti beki wa upinzani. Sifa hii ni kama ilivyo kwa mshambuliaji tu. Washambuliaji wengine siri yao kubwa ni positioning, hujikuta wakikaa maeneo sahihi na kufunga. Vivyo hivyo beki wakati naye lazima awe na sifa hii. Sifa hii haiji tu, bali lazima mchezaji awe na uwezo wa kujua mechi inaendeleaje, awe na concentration kubwa kwa dakika zote 90, na ndipo atakapojua kwa muda fulani anatakiwa kukaa wapi, amkabe nani au afanye nini. Kwenye hili Mwamnyeto yuko juu zaidi ya Inonga. Inonga mara nyingi hujikuta akifanya makosa mengi kwa kutokujua mechi inaendeleaje na yeye anatakiwa kufanya nini. Magoli ya Mbeya City na Kagera Sugar, Simba ikipoteza mechi zote ligi kuu Tanzania bara ni matokeo ya hiki ninachokwambia. Inonga anataka zaidi kuongozwa, yaani kuagizwa afanye nini kwa wakati gani. Lakini Mwamnyeto anajiongoza mwenyewe na Kuna wakati humwongoza hata Job, humtuma na kumpa maelekezo ya nini afanye. Mwamnyeto Super Nondo anakula zingine 10 muhimu.
9. Tackling.
Beki kisiki ni yule anayehakikisha golikipa wake hafikiki kirahisi. Huyu hupambana kwa kila hali kumzuia mpinzani asimfikie kabisa golikipa wake. Na miongoni mwa sifa anazotakiwa kuwa nazo ni uwezo mkubwa wa kuokoa mipira katika maeneo hatari. Hii ni kwa kuingilia mchezo na kupiga tackles za kuclear au kupora mpira miguuni mwa adui. Hii kazi anaimudu kwa 100% Henock InongaBaka kuliko Nondo Super Mwamnyeto. Kiukweli kwenye hili jamaa ni mwamba kweli kweli.
Anajua hadi anakera.
Na hii ndio sifa kuu alionayo Inonga kiasi cha kuwaweka benchi akina Pascal Wawa na Kenneth Juma pale Msimbazi. Nondo anajua, lakini kwa Inonga bado sana. Inonga anajiamini kufanya hivyo, Nondo bado hajiamini. Na hii hupunguza uthubutu wa kupiga tackles. 10 zote za hapa zinaenda kwa Inonga, mtu wa kazi.
10. Kasi.
Katika modern football, beki anatakiwa kuwa na kasi, kasi ambayo itamsaidia kocha kutumia mbinu nyingi zaidi katika timu yake ikiwemo high line back line, yaani mabeki kuisaidia timu kukabia juu. Mbinu hii mara nyingi huacha umbali mrefu kati ya mabeki wa kati na golkipa wao, ili washambuliaji wa timu pinzani wasiweze kutumia nafasi ya nyuma mabeki wa kati kwa kupitisha mipira nyuma yao na kukimbia kwa kasi. Beki anatakiwa naye kuwa na kasi ya kumzuia mshambuliaji kuwa wa kwanza kuufikia mpira na kufunga. Kasi humsaidia beki kumdhibiti mpinzani anayetumia mashambulizi ya kushtukiza kama mbinu yake mama katika mechi husika. Kasi humsaidia beki wa kati kufanya clearance kwa wakati. Kiufupi, kasi ni miongoni mwa sifa muhimu sana kwa beki wa kati hasa kwa dunia hii. Sio Nondo, sio Inonga, wote wana kasi, lakini kasi yao ni ya kawaida, si kubwa sana, si ndogo sana. Kuwa na kasi ya kawaida huwafanya katika eneo hili kuwa na ubora wa kawaida. Wote wawili wanaonekana kuwa vizuri kukaba katika eneo dogo la kiulinzi na wala sio wazuri wa kumkimbiza adui akiwa katika eneo la wazi. Kutokana na hili, wote wanagawana alama 10, kila mmoja anakula 5.
Haya, twende tukahesabu.
Kimahesabu Inonga ana alama 50 na Nondo ana alama 50 pia.
Sijui nirudie tena. Ah, haiwezekani.
All in all ndivyo ilivyokuwa. Niandikie hapo chini, kwako wewe ni beki gani bora zaidi? Hadi wakati mwingine, kwa heri.